Sister, kwa nini wanawake wengi wa Dar es Salaam wanakuwaga na matako makubwa makubwa tofauti na wale wa mikoani?
Hivyo unajielewa kweli wewe? Hivyo mpumbavu eh? Kwanza ulivyokuja hapo uliona sala kusalimia au?
Amna, yani huwaga mimi najiuliza. Yani ukiangalia kule mikoani, yani ukiangalia wale wanawake wa mikoani, yani unakuta ni wa kawaida yani ni wa kawaida tu, lakini tokea nifike Dar es Salaam naona wanawake wengi yani wana makalio yani makubwa makubwa.
Nikuulize swali. Umesoma wewe?
Nani mimi?
Eh?
Kusoma? Ndiyo nimesoma, kwani nimeishia ngapi?
Umeishia ngapi? Eh?
Sasa unaweza ukamiliki simu hii kama hujasoma. Simu kama hii.
Yaani mwalimu wako alikuwa ana kazi. Ujue ana kazi. Unajielewa lakini umetoka nyumbani, umetoka jalalani huko ulikotoka.
Sasa ndio maana kuuliza hivi, mtu ambaye hajasoma anaweza kamiliki simu kama hii?
Kumiliki simu sio tatizo.
Hmm?
Kumiliki simu sio tatizo. Lakini kakaangu haujielewi, haunijui, haujui hapa niliposimama nina matatizo gani. Eti kwa nini wanawake wana matako makubwa, wanawake kijijini wana matako madogo?
Sasa wewe upo stendi hapa unafanya biashara. Si umesubiria nani? Umesubiria usafiri, unafanya biashara au?
Hata kama huenda hapa ninaposubiria ninapofanya biashara nina matatizo, ungefika ungesalimia. Mbona mimi sijakuwepo, mbona mwembamba na kuna watu mabonge? Ushawahi kujiuliza?
Kwa hiyo labda ngoja nikuulize swali sasa hapo. Ngoja nikuulize swali la msingi kabisa hapo. Si ndio? Mimi swali ambalo nataka, wewe si umesimama hapa. Si unafanya biashara. Sasa mimi sijajua kwamba labda wewe biashara yako yani unauza shilingi ngapi, yani hapo ndo sijajua.
Kwa hiyo biashara yako, kwa hiyo mimi najiuza unachomaanisha au?
Sasa na umesimama hapa, kwa hiyo mtu akisimama hapa sasa anafanya biashara au?
Kwa hiyo watu wanasimama barabarani wanajiuza. Hivyo kaka unajielewa kweli?
Sasa
Tena usinitibue. Unajua usinitibue kakaangu.
ngoja basi, ngoja usipaniki bana, haya ni maisha tu. Kwani nimekutukana?
Umenitukana unafanya mimi hapa sijui najiuza biashara na haujakuta deli la vitumbua wala la sambusa wala la miogo. Haya, nilosimama hapa simesimama mimi. Kwa hiyo mimi najiuza.
Sasa usifike huko. Mimi nimesema hivi. Yawezekana hapa ulipo upo unafanya nini? Unafanya biashara. Ushaelewa? Si kwamba hela sina.
Haya, sasa hiyo biashara wewe umeona hapa kuna kitu chochote kinachouzwa? Nilosimama mimi hapa. Huenda mimi nimekaa hapa namsubiria mgeni, kaka chunga kauli. Tena kama umetoka Mbwinde huko tutakunyoosha ujue.
Sio mtaninyoosha bwana. Mimi bana natoka kijijini. Naambiwa kwamba wanawake wa mjini nyinyi mnajiuza bana.
Kwa hiyo wote wanajiuza.
Wewe
Kaka ukome, unakofika huko mbali.
unabisha kitu gani bwana wewe? Unabisha.
Kwa hiyo mimi najiuza.
Sasa una kazi gani hapa mjini kama haujiuzi?
Hujui hapa ninachokifanya?
Wanawake mjini mnajiuza bwana, usinibabaishe.
Sikiliza, kama kujiuza najiuza mama yako huko.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini bwana.
Kwanza mwenyewe unaonekana wewe mama yako alitongozwa guest wewe. Lione kwanza.
Alitongozewa guest.
Mwenyewe atakuwa umezaliwa baa wewe, lione.
Usinani sasa.
Tena usimchanganye kabisa. Lione kwanza.
Usinisukumize hivi sasa.
Kwanza toka hapa, toka hapa.
Sasa unafikiri biashara ya wanawake ya mjini sijui?
Aha, kweli. Ah, subiri. Kweli nimeona. Basi tunajiuza wote, wewe si upo eneo hili.
Mimi
Ah, subiria tukae tusubirie wateja.
tusubirie wateja.
Ndio, mimi na wewe tunajiuza, si tunajiuza hapa eneo la kujiuza. Haya tena mwenzangu, karibu kwenye kijiwe nongwa.
Acha usimdharau mtu usiyemjua. Wewe
Ila neno niongee mimi kwa sababu wewe hunijui hapa nafanya nini.
biashara ni matangazo. Yaani kwenye biashara inatakiwa uwe na kauli nzuri. Yaani unanidharau kwa sababu yaani nimevaa hivi, si ndio?
Kaka yangu bwana, mimi nakuheshimia. Mimi nimekaa hapa namsubiria mgeni wangu. Sijiuzi, sifanyi nini tena, uniheshimie. Nina familia yangu, nina mume, nina watoto.
Vina muda.
Kaka ukome.
Vina muda basi.
Tena kaka ukome, usinichanganye. Haya, kama unaona raha kusimama hapa, mimi ngoja nikasimame kule nimsubirie mgeni wangu.
Ishi.
Pumbavu wewe.
Kwani wanawake nani asiyejua kazi zao za mjini? Hasa kama huyu dada aliyekuwa amesimama hapa hapa. Hasa unafikiri kwa hapa mjini atafanya biashara gani hapa? Atafanya biashara gani? Lazima atakuwa anajiuza, maana haya mazingira ni ya kujiuza kabisa yanaonekana. Yeye angekuwa na kauli nzuri akasema kwamba mimi bwana nipo hapa nimesimama natafuta wateja. Tatizo dharau, usimdharau mtu usiyemjua.